Ebana, ni siasa za Kenya na niko hapa na mchanganuzi wa masuala ya siasa na vilevile mchezo wa mpira wa miguu, muite Michael Were Muhusia maarufu kama Bonga Boli. Kwa hiyo ukiwa kule kwenye mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram usisahau kumfuatilia na vilevile kufuatilia kwa karibu zaidi habari 254 TV. Sasa pale tupo kama Bonga Tube Media, sio?
Ya Bonga Tube Media, unakwenda pale na kusubscribe na kufuata mengi kuhusiana na matukio ndani na nje ya taifa la Kenya.
Aha. Ebana, juzi juzi kumekuwa na video ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha jamaa huyu ambaye anajulikana kama Nuru Okanga, ambapo alikuwa amewakabili watu ambao ukiwaangalia ni wenye asili ya Kiasia ama India, ambapo ilikuwa inasemekana kuwa pale ilikuwa ni sehemu za Mumias, gatuzi la Kakamega, ambapo ni gari ambalo liligonga vijana wawili.
Tumeshuhudia kwenye mitandao akisemezana nao, akijaribu kushusha mitazamo yake kwa, nadhani inaweza kuwa ni lugha ya Kizungu, manake mwenyewe hana mtiririko kamili kwa lugha hiyo, anachanganya, lakini sasa alikuwa ni kama kutetea yule aliye labda pengine alipatikana majanga yale, unaona.
Alikuwa anachanganya Kiswahili na Kiingereza.
Kwa hiyo katika hili wale, unajua kitu kama ajali, mara nyingi mtu huwa hapangi kwamba anaenda kutekeleza ajali, unaona.
Naam. Naam.
Huwa inatokea kutegemea na mazingira tata. Na haya mambo ambayo tumewashuhudia mara kwa mara katika taifa la Kenya. Juzi tu gari limechomwa na watu wa bodaboda tu kwamba imegonga mtu na kuua mtu wa bodaboda, unaona. So hizi ni vitu ambazo watu wamekuwa na tabia za kuchukulia sheria mikononi. Wengi wametafsiri kwamba Okanga Nuru ambaye eneo lake ni sehemu za Kholera Ward, sehemu za Harambee pale Mumias ukielekea Bungoma.
Hole. Naam.
Sasa huko Ejinja, sijui kama ilikuwa ni Ejinja Kakamega ukitokea Ikonyero kuteremka ukienda Shianda, ama ni Ejinja Kona upande ule wa ukienda Matayos na sehemu za Busia, unaona.
Naam.
Unajua kuna Ejinja mara mbili. Ni kama kuna Malava na kuna Malaba, unaona. Na kuna Malaba Kenya na kuna Malaba Uganda na Busia Kenya, Busia, so inategemea.
Uganda ndio.
But katika hili watu wanasema alikuwa anajitokeza pale kuonyesha kwamba anatetea maslahi ya wananchi, kisa na maana yeye tayari ni mwanasiasa anajiita Honorable Nuru Okanga, Senior Counsel.
Naam. Senior Counsel.
Amepata umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu za Jacaranda. Lakini katika hili pia kwa jicho la tatu sasa kama wakili, unajua Okanga hapo wengi wanaona ni kama alikuwa anakemea wale Wahindi, kama ni Wahindi ama Makalasinga, kama anawakemea, na mwingine atasema ni kama aliwabagua kwa misingi ya rangi.
Naam. Naam. Rangi ndio.
Lakini sasa kwa akili ya ziada aliwaokoa kwa kujaribu kuwakaripia na kujaribu kueleza na kuonesha kwamba yeye pia anatetea watu. Labda alituliza jazba ya watu wa bodaboda, wangewachoma wale jamaa ama wangechoma ile magari.
Ya watu.
So hapo inategemea wewe unaichukuliaje na kwa akili yake ilikuwaje, unaona?
Jicho la tatu sio?
Jicho la tatu mzee. Anaweza kuwa pale alifika na kama tisha labda pengine acharaze viboko. Sasa katika ile watu wanafurahia yeye anatutetea, na kumbe akawatuliza hadi polisi waje wakatekeleza mambo yao na wakaenda.
I see. Lakini mimi naye naichukulia different because na kulingana na lugha ambayo alikuwa anajaribu kutumia, alikuwa anatumia lugha ambayo sio rafiki.
Pale katika mazingira kama yale, unajua ile pale ni mob justice. So unatumia lugha ambayo what people want to hear. Hiyo ni silaha. Manake leo ukienda kumshtaki useme alikuwa anachochea, alisema nisingetumia ile lugha. Ni ile lugha niliyotumia nikafanya watu wakatulia, wakafurahia kile nilikuwa nasema. Cause ningekuja na nyamaza ama niangalie jamaa labda wangewachoma ama wangefanya uharibifu. So lazima uje na mbinu. Ni kama Yona kule alikuwa kwenye Biblia.
Yona huyu wa Biblia huyu.
Kule alikotoka watu walikuwa wanaabudu samaki.
Inaitwaje? Nineve sijui hapo.
Nineve huko. Wale walikuwa wanaabudu samaki. So maprofeto wao walifika kule, wakina nani wote walifika, lakini wale watu wa Nineve hawakuisikiza neno la Mwenyezi Mungu. Unaona?
The reason why they never even bothered listening to the word of God is because of the simple reason that them they believed in a worshiping a fish. Na katika kumwabudu samaki, labda samaki ingeleta miujiza ya kipekee, ndio ingekuwa na mitazamo tofauti.
Samaki.
And that's why wakati meli inaondoka kwenda Nineve, Mungu akaleta msukosuko. Watu wakasema huyu ndio mtu ambaye ana nuksi, wacha tumchukue tumtupe baharini. Si kuwepo siku, ni hadithi ambayo nimesoma tu kwenye Biblia. So baada ya kutupwa, Mungu naye akatuma samaki aina ya whale, nyangumi. Na ndani ya tumbo ya nyangumi kuna matope, kuna kila kitu. You can't survive there. So alivyo survive labda ni miujiza kwa imani ya watu ambao wanaamini.
No.
Na huyu samaki sijui alikaa siku ngapi, sijui siku tatu ama ngapi. So kuna wakati akaonekana wavuvi walikuwepo na watu wanaenda kununua, watu ambao wamekuwa pale Dunga Beach ama kule sehemu za Port Victoria, watu ambao wanakaa ufuoni pale Kilifi na kadhalika. Na wakati wavuvi wanarudi, kuna kuanga na watu ambao wamekuwa kufanya nini? Kununua, kupokea bidhaa.
Naam.
So akaona samaki aina ya papa. Ndio kuna papa na nyangumi. Ilikuwa ni nyangumi, sio shark.
Ndio. Nyangumi ni.
Nyangumi, well, the biggest mammal. So akakimbia, akafurahia kwenda kushuhudia. Lakini sasa huyu nyangumi naye akaja akatapika.
Ah.
Akatapika binadamu na binadamu akatoka pale. Wakamwangalia wakashangaa. Naye akaanza kueleza neno la Mwenyezi Mungu. Do you know that they believed in him? Why? Because ni Mungu wao alikuja akamfanya nini? Akamtapika. Unaona? It was the only way for these people to be converted, because they were worshiping samaki aina whale.
Aha.
Unaona?
Naam.
So katika hili kwa upande wa Nuru Okanga ana kila sababu za kujieleza, iwe na hata katika mahakama yoyote ile, kwamba pale mimi nilitumia tu mbinu za kipekee kwa ajili ya kupitisha ujumbe, kuokoa nafsi za watu na gari haikuchomwa.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa ile hali ya Nuru Okanga kujitanua kwa mbwembwe na vile vile kuwafokea wale wahusika, ina maana kuwa kuna jinsi aliwasaidia pakubwa zaidi.
Tatafsiri hivyo kama wakili, labda si kusomea sheria, lakini sasa naweza pinda hivyo, ni kama wale Janja na Janjaure, nani Ombeta na
Danstan Omari.
Danstan Omari, Unajua wakili huyo anacheza na maneno na mbinu. Ilikuwa ni silaha ya kipekee kwa ajili ya kuokoa nafsi za watu.
Ama ndio kwa maana anajiita senior counsel.
Labda
Kwa maana kwa hiyo vile nasema, do you know that I'm a senior counsel?
the case closed, even though hakusoma na akawa senior counsel. So mbinu zake hizo zimeokoa nafsi za watu na mali yao, na hata akatuliza madhara zaidi. Ali contain the situation.
Lakini kuna jinsi aliwabagua akisema kuwa do you know this is Kenyan? Hajui ya kuwa kuna idadi kubwa ya Waindia ambao ni raia wa Kenya.
Wewe umesikia mara ngapi wakisema hii ni Kenya na Kenya haina upungufu wa pumbavu? Ruto amekuwa akisema hivyo. Kwani huwa anaongelea Makalasinga? Si wengi huwa wamejaa kwenye nini ya siasa, huwa ni wa Afrika. Hata mimi naweza kwambia hii ni Kenya bana. Usikii mtu anawaambia polisi, hii ni Kenya bana, hutatuletea ujinga. Kwani wa polisi wanakuanga ni nini? Makalasinga ama wa Chinese?
By the way, nilikuwa nasikia kuna Mwarabu fulani kule sehemu za Mombasa hapo kwa feri. Alikuwa amevurugana na polisi fulani hapa. Namwambia this is Kenya my friend.
Alafu so hata Ruto mwenyewe anaambiwa hii ni Kenya, usiletee ujinga. Sijenizo alikuwa anamwambia hii ni Kenya wazee, utatubeba ujinga, unaona?
Walikuwa wanamwambia hivyo.
Utatuletea ufala. So ni msemo wa kawaida wa Kenya, unaona? Kwamba kuna sheria.
Naam.
Sasa unasema hamtagonga mtu na mtoroke ama hamtadhulumu mtu. Hii ni Kenya, na kwa maana hii ni Kenya ni kwamba kuna mfumo wa sheria ambao unaendesha nchi.
Aha.
Unaona? So katika kuchukulia ni kama kuwabagua, basi wengi wamebaguliwa katika nchi hii.
Naam.
Unaona?
Kwa hiyo inamaanisha kuwa kwa wale ambao wanatumia jicho la tatu, Nuru Okanga alikuwa sawa zaidi.
Not unless wana mitazamo ya kiziada na wawasilishe mbele ya eneo husika na pia wasikizwe. Manake hii yangu ni maoni yangu tu kwa mtazamo wangu. It's my own opinion. Unaona? You see, hii ni exam umeset. So I'm qualifying my statement. It's up to the examiner now to decide if at all nimeieleza kwa njia ya kipekee na award marks. Unajua hii sasa it doesn't matter whether you are right or wrong. It depends on how you present your case.
Vile umejidescribe.
Yes, that's the most important thing, because you give the introduction, you illustrate, then you give the solution at the tail end. Yeah, so kwa mtazamo wangu nimeangalia situation, nika-analyze, na sasa mwisho nasema aliokoa nafsi za watu kwa lugha ile. So ilikuwa ni mbinu. Unajua kila kitu ni mbinu ya maisha. Mbinu ya kuwasilisha ujumbe ama kuokoa jahazi. Akijiita ama senior counsel, tayari ashachekesha wale watu wakasema, "Hey, huyu." Unaona? Sasa wanampigia na ni mwanasiasa.
Hata wale walikuwa kwenye crowd walikuwa wanamshabikia baada ya kusema yeye ni senior counsel.
Case closed.